Idara ya polisi mjini Nakuru imetiwa lawamani na familia ya mtu mmoja aliyefariki punde tu alipoachiliwa na kufikishwa hospitalini na maafisa wa polisi kwa matibabu. Mtu huyo alikuwa amezuiliwa na polisi kwa kukiuka kuvalia maski alipokuwa katika shughuli zake mapema mwezi huu. Upasuaji wa maiti umeonyesha kuwa Peter Kamau alikuwa na jeraha lililosababishwa na silaha butu. Marian Nyambura na taarifa kamili.
Kifo cha mfanyibiashara Paul Kamau mwenye umri wa miaka 38 kimezua maswali kwa familia hii ya John Mwangi ambao wanaelekeza kidole cha lawama kwa maafisa wa polisi. Kulingana na jamaa na ripoti za hospitali ya rufaa ya Nakuru, Paul alifikishwa hospitalini na maafisa wa polisi wa Central mjini Nakuru tarehe 7 mwezi huu, muda mchache tu baada ya kuachiliwa kutoka kituo hicho cha polisi alikokuwa akizuiliwa kwa kukiuka masharti ya kafyu. Hali yake ya afya ilidhoofika na akafariki siku iliyofuata.
Him, alongside his friend, took and drank the alcohol, and they hid some other bottle somewhere to carry on their way home. After that, of course, they got intoxicated, but the other fellows were cleared to go, but they left him at the station. It is puzzling that from the station, which is that was around 7th at around midday. The next thing is that Kamau, according to the hospital records, was admitted at the PGH hospital at 12:18 p.m. That's the last traceable step or area that Kamau was in.
Kama iko kitu ili happen baada ya yeye hawa wengine kuachiliwa, kama iko kitu ilifanyika hapo katika police station, inaweza kuwa ilikuwa immediately, either baada ya yeye kwenda kuchukua viatu zake ama vitu zake huko ndani, either walikosana ama hapo inaonekana ndipo aliweza kupigiwa.
Uchunguzi wa maiti umeonyesha kuwa Paul alifariki kutokana na majeraha ya kifaa butu. Familia hii sasa inatafuta kujua ni nani aliyehusika na kifo chake.
IPOA na internal security to get to this matter and do proper investigations.
Naibu kamanda wa polisi Fanton Analo amesema kuwa maafisa wa usalama walimfikisha mwenda zake hospitalini kama wasamaria wema.
Of the public informed the police that someone was lying there and seems to be sick. So our duty officer who was on call took the person to the hospital because maybe he was not able to move. So he was taken to hospital as just like any other good Samaritan could have done.
Marian Nyambura, runinga ya Citizen.